Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana Fumau, kwema?
Kwema ndugu yangu, vipi hali?
Safi, mtoko wa taifa.
Mtoko wa taifa na kila mtu ameuona na ameukubali. Huwezi kupinga, yani huwezi kuishi alafu ukaacha kusifia jezi za Yanga kuanzia leo. Utakuwa wewe mwandazimu alafu kichaa huna akili.
Kila wakati mmekuwa mkitoa uzi, lakini mwaka huu mmeamua kutoa mtoko. Kwa jinsi ambavyo umeziona jezi, unadhani zina hadhi ya kuitwa mtoko kweli?
Wewe uzioni kama zina hadhi hapo? Au kipofu?
Wewe una macho yako.
Bwana, huu uzi umetulia na uzi umenyooka. Uzi huu ambao unaweza ukalipwa mshahara bila ya kwenda kazini. Huu uzi unaenda kupata mke bila ya kutongoza. Ndio uzi wa Yanga uliotoka sasa hivi. Huu uzi ukimkuta polisi mchape makofi, akupeleke kituoni. Muoneshe uzi, akitaka maneno mwambie oneshe uzi, anatulia.
Popote unaingia nao.
Popote unaingia napo. Harusini sasa hivi hakuna sare za suti. Babu harusi acha suti, bi harusi acha shera. Vaa jezi za Yanga.
Ukiitazama asilimia kubwa ya watu ambao wamekuja hapa wameondoka na jezi ya kijani. Asilimia kubwa kijani kijani. Wewe umeiona kijani, unadhani ina nini kicha zaidi kuliko hizi jezi?
Hujaona vizuri, wamevaa kijani ila wameondoka na mbili mkononi. Kwamba nyeusi na njano. Mimi pale nimevaa njano lakini mbili zipo kwenye gari. Kwa hiyo unaona hapo kwamba kila uzi umekubalika. Mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni nani? Uzi hauna harara, unakukaa mwilini. Utalipwa mshahara bila ya kwenda kazini. Nunua jezi ya Yanga mikosi kuondoke.
Bwana, mikosi inaondoa.
Inaondoka.
Pembeni hapo pana tarehe 8 ya mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3 Walikimbia.
25.
Walisepa, waliandika walisepa.
Bwana, kwamba hamsahau ile jambo.
Hamsahau na jezi hii tukicheza na Makolo lazima tuwagonge.
Mkivaa hiyo jezi. Sababu inakumbusha yale mambo.
Sasa lazima tuwagongwe. Yaani very very muhimu.
Kuna namna yote unadhani shughuli yao inaweza ikaenda kudoda kwa hichi mlichokifanya?
Sio wewe usimwone leo macho yako yana nuru. Subiri kesho kutwa ni mitambala hiyo. Utatamani hata usimuoji mtu.
Bwana.
Wewe mitambala inakuja. Jezi zishazinduliwa, subiri mitambala ya deki.
Kwa mtoko wa taifa huo.
Wewe huu mtoko wa taifa umetulia. Unaambiwa huko za ndani. Naomba nilete za kijani na njano. Ile nimezipenda. Mama kaomba jezi.
Watu wananiambia kuna hii saini hapa ina mtu.
Ahmed Ali. Ahmed Ali. Nikuletee ngapi? 3. Sipo na watu, nipo peke yangu. Poa poa 3. Size gani? 2XL. Simwambii mtu poa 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 chinga.
Bwana Ahmed Ali gani?
Ahmed Ali Huyu wa Simba sasa Ahmed Ali upi na waza?
Ndio anataka uzi.
Anataka uzi wa Simba. Kaomba pa jezi 3 ndio kanipigia hapa nishamwambia.
Wao wamesema kimya kimya.
Kimya kimya.
Bwana, wananiambia hii saini ya mtu mzito. Wewe utakuwa unajua ni nani huyo aliyeweka hii saini.
Mimi simjui ndugu yangu. Nasubiri watengeneza jezi waje watoe ufafanuzi.
Watu wanasema mtu mzito.
Mzito, mimi simjui lakini mzito.
Hilo unaoja naye.
Ahmedi. Sawa, si 2XL. Poa.
Baba kwamba anasumbua kiasi hicho.
Anasumbua kiasi hicho rafiki yangu. Ahmed Ali.
Anataka uzi.
Unaniambia ni
Mimi ananichosha bwana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Mshahidi. Young Africans Simba Sports Club naenda kukutana hivi tarehe 16. Wote mshazindua, ushazindua uzi wako. Unatabiri magoli yatakuwepo?
Wewe vipi wakati mechi bila kupatikana mshindi? Tunashinda 3, itunze video. Tunashinda ngapi? 3. Uendelea mbele. Dunduka ana timu ya kunishinda mimi wewe.
Umezamilia ubaya ubwela.
Ubaya ubwege. Ubaya ubwege. Ubaya ubwege kwa.
Naona umependeza.
Asante sana brother. Mimi niondoke na mito.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.